Na mpenzi mtazamaji, karibu tena baada ya mapumziko mafupi. Langu jina ni Mariam Salim nikiwa na mgeni wangu Sheikh Abdallah, tuzungumzia kuhusu mada ya anasa na starehe. Naam Sheikh, ulikuwa unazungumzia kuhusu wanamuziki ambao wanachipukiza kwa sasa.
Wanachipukia, yes.
Naam.
Wale tumesema kwamba tulikuwa tunazungumzia zile sababu za watu kujihusisha na anasa ya mziki zaidi.
Naam.
Tukasema hawa wanawekewa vitu mbalimbali vya kuweza kuwashindanisha na kuweza kupewa tuzo, wakati mwingine kupewa fedha, wakati mwingine fedha ndogo tu.
Naam.
Kwa hiyo hivyo basi vijana wanajisikia kwamba mziki ni ajira, lakini kila kitu kibaya Ukhti Mariam ndio kinachovutia.
Kabla uendelee Sheikh Abdallah, umezungumzia kuhusu nguo fupi ama mavazi ambayo ni nusu uchi. Ukiangalia wanamuziki wanatumia vijana ama useme mabinti katika hizi nyimbo zao waweze kulengua viuno, na nguo wanazovaa ni nguo ambazo ziko nusu uchi, kiufupi nusu mnyama. Jambo hili pia linapelekea kwamba yule anayetazama ama yule anayesikiliza ile burudani pia naye akiangalia kama yule binti katika, ukiangalia umbo la Kiafrika anapata shida ama anatatizika. Vile vile ndio upelekea sasa watu wakitoka katika mabustani haya ya anasa ama starehe, ndio pale unasikia kijana amebakwa. Kwa hii ni katika mojawapo kutokana na hizi anasa.
Za zile athari sasa ambazo ni athari za muziki. Ni kweli unachozungumza. Kuna kitu mimi mara nyingi huwa najiuliza sana, hata nikijaribu kuzungumza na sehemu mbalimbali huwa nauliza hivi, na wewe pamoja na wewe, hivi wanawake huwa hamjitambui?
Naam.
Kwa nini kwenye mziki mwanamke ndio anadhalilika kuliko mwanaume? Sababu mwanaume akienda kwenye stage ya mziki, yeye amevaa suti, wakati mwingine ana jinsi yake na vizuri, lakini mwanamke ndiye anayevishwa vibaya.
Kweli swala zuri. Ndalilishwa ndio.
Akivaliwa nguo ndefu basi imemtight maungo yake, lakini mara nyingi ni nusu uchi, na sehemu nyingine zote kisia, sehemu za biashara, advertisement zote zinazofanyika, picha pale juu ni picha ya mwanamke yuko uchi, lakini picha ya mwanaume amevaa vizuri, amevalia safi kabisa,
Kwa sababu wanawake ukiangalia wanatumiwa kama kivutio ama kitego, kwa sababu ukiangalia wengi wanao wanajihusisha katika hizi bustani ama wanaweza kutafuta hizi starehe, wengi huwa ni wanaume.
kama kivutio. Mimi naweza kusema ni kama yes.
Sasa akiangalia yule binti ndio pale analiwazika ama anatamani kurudi tena pale mahali.
Basi hiyo ndo maana kumbe hata katika kumbi nyingi za starehe wanawake wanaambiwa wanaingia bure. Yanaweza kuambiwa wanawake bure, wanaume ndio mtatoa pesa, kwa sababu pale wanaenda kupata windo lao.
Naam. Wanaume wanalipa ndio.
Ni kama vile unaona kwamba yameandaliwa maeneo fulani kwa ajili ya kwenda kufanya ule uchafu. Sasa hizi ni moja katika zile sababu ambazo tulikuwa tunazielezea, lakini athari zake ni hizi ambazo umeweza kuzisema. Moja ni watu kubakwa kama ulivyozungumza, watu kuweza kuingiliwa kimwili, hasa wale wasichana wadogo wadogo ambao ndio wamekuwa vutio. Sehemu yoyote msichana wa marika ndiye anayefurahisha, anayevutia kuliko mtu mzima ambaye amepitwa na wakati. Na otherwise awe ni mtu mzima lakini ana lile umbo letu la Kiafrika, hapo mtu akimuona kweli anavutika na atabakwa, ataingiliwa kwa hiari au kwa kubakwa, kwa sababu watu yes hawajali hicho kitu, kwa sababu watu wana, lakini wengine Ukhti Mariam ni sehemu, yani katika sehemu ile ni sehemu iko kwenye biashara zake, wale makahaba yes, wameenda pale kwenda kuja.
Afrika ndio. Bila hiari, wao hawajali. Naam. Kuna wengine wanajiuza.
Kwa hiyo katika athari, miongoni mwa athari zinazopatikana katika anasa ni wa vijana kujiunga katika tabia ambazo sio tabia zetu, lakini mmomonyoko wa maadili baada ya pale, sababu mtu akishatoka pale, miziki yetu mingi tunayoangalia ni mtu anaweza kumkuta amekutanisha makalio na sehemu za mbele za mwanaume, ananengua pamoja pale. Sasa ni binti yako pale nyumbani akija na yeye anataka apate mtu afanye naye vile, kwa hiyo unaenda kukuta kwamba tunaanza kuiharibu jamii. Kwa hiyo hizi ni athari ambazo zinapatikana sehemu za kumbi hizi za miziki na sehemu nyingine. Lakini anasa kwa ujumla wake, kila kianasa kina athari zake.
Labda kuongezea tu katika hiyo mada ya kuweza kwamba wasichana wanaweza kubakwa ama kufanya biashara, wako katika biashara ndio, kwa pamoja.
Hata vijana wa kiume wanabakwa pia.
Ukiangalia kwamba swala hili vile vile hupelekea katika kuenea kwa maradhi ama magonjwa tofauti, hususan magonjwa ya maambukizi kama vile magonjwa ya sasa kisasa ya HIV and AIDS, SDS na mengine tofauti.
Mbalimbali, yes. Ni kweli, na hiyo ni moja katika zote hizo ni katika athari.
SD, kumradhi.
Athari ambazo zinapatikana ni watu kuambukizana hayo magonjwa, lakini pia magonjwa hayo ya zinaa wanayoyaita kama gonoria, kuna kaswende, kuna nini Kiswahili, hayo yote yanapatikana katika sehemu kama hizi, kwa sababu watu Wanakutana kimwili, watu wanafanya mambo mengi, lakini pia vile vile magomvi yanaanzika katika sehemu za kumbi za starehe. Kumbi za starehe mara nyingi askari wanakuwa wako karibu, kwa sababu dakika mbili tatu mtu chupa bia amempiga si ya kwake, nusu hayawani, bali naweza kusema robo tatu ni hayawani, robo tu ile kota moja ndio ambayo yeye anakuwa ni mwanadamu.
Maana mtu akili si yake, nusu binadamu nusu hayawani,
Sasa hizi ni athari. Kwa hiyo kila anasa zina athari zake ambazo sio athari nzuri, ambazo ukiziangalia katika mathalan wanatumia mirungi. Mirungi ukisoma ni mtihani mzito. Watu wanakosa haki zao za majumbani kwa ajili ya ume zao, wanatumia mirungi. Sababu unapotumia marungi muda mrefu, ina maana unalazimisha msukumo wako wa damu na sperms kujitokea bila kueleweka. Kwa baada ya muda mtu huyu tunamtarajia. Lakini pia wanaotumia masigara, kuna makensa ambayo yanawasubiri ya mapafu kwa utumiaji wa masigara, pombe kali na pombe za kawaida, mtu anakunywa whisky, mwisho wa siku unakuja kukuta kwamba mapafu yote yameshaungua.
Ameuza.
Kule kwetu Tanzania kuna gongo, nafikiri nyinyi ndio chang'aa mnaita, sio? Sisi kwetu inaitwa gongo.
Chang'aa ndio.
Na mapombe yote ya kutisha yana majina ya kutisha. Umeona? Maanake gongo na maana yes, gongo na maana utapigwa nalo tu.
Hata sura zao pia zinatisha.
Kuna pombe mpaka inaitwa pingu.
Pingu.
Lakini sasa hivi kidogo imeanza kupotea kule Tanzania. Pingu ni pombe ambayo ukitaka kunywa kuna rubber band zile ambazo lazima ufungwe kwenye suruali yako, kwa sababu lazima utajinyea, yani utajisaidia, lazima haja kubwa. Kwa hiyo unafungwa rubber band kwenye suruali ili uondoke na mzigo wako. Kwa hiyo unakunywa pingu yako, ukishamaliza lazima utakunya. Kwa hiyo hata mwanamke akifika pale lazima avae suruali, kwa sababu usituachie mzigo utaenda nao. Sasa hizo zote ni tabu. Whisky mtu anakunywa,
Zingine hata upelekea mtu kukosa anio macho.
mtu anakunywa anakunja uso, una lazima gani? Una raha ipi?
Pesa zako zikutese.
Zikutese mwenyewe.
Ndio.
Lakini pia wakati mwingine njiani hufanyiwa mambo mabaya sana.
Ndio.
Watu hulawitiwa, hawa wanaume wakapata jamaa wakawalawiti njiani.
Ni kweli. Watu huibiwa pia.
Kwa hiyo starehe yani athari zake ni kubwa sana, ambazo ni mbaya.
Kubwa sana, ndio kweli.
Kupoteza pesa bila sababu ya msingi. Hivi wewe una akili uchukue fedha yako ndio kanunue sigara
Na labda nyumbani hukuacha hata kitu.
chochote?
Watoto, familia inalalamika kwamba hakuna chakula.
Alafu sigara labda ingelikuwa nikivuta hii sigara labda asili tena nimeongeza kitu tumboni, kumbe naongeza magonjwa katika
Umeshiba. Na ukimaliza kuvuta sigara bado unahisi njaa na pesa umezimaliza.
njaa vile vile.